Bana, kwa siku hii ya leo mambo ni mengi zaidi. Kama utakuwa unafuatilia vizuri zaidi, waumini wa kanisa la Gwajima, waumini wale ambao waliweza kufungua kesi walikuwa ni waumini 51 kwa siku hii ya leo. Kesi hiyo pia imekuwa ikiendelea leo pale mahakamani, na yote kwa yote waumini hao bana wanamlalamikia au wapo katika malalamiko zaidi, wakiwa wanalalamikia watu kadhaa, akiwemo pia IGP ni miongoni mwa watu ambao katika kesi hii pia wanalalamikiwa zaidi kwa siku hii ya leo. Kesi hiyo pia imeendelea na tutasubiria pia tuone majibu yatakwenda vipi. Lakini wakati kesi hiyo pia ikiwa inaendelea mahakamani pale, nimeona pia Gwajima kuna clip fulani ambayo ameweza kuposti, ambapo clip hiyo watu wametafsiri kwa namna tofauti tofauti kama tunavyofahamu. Wapo wengi ambao wamesema kwamba huenda Gwajima ni kama ametupa jiwe gizani hivi kwa kuandika kwamba Tanzania ni yetu sote, Tanzania kwanza. Hii hapa imekuja kwa maana nyingi zaidi. Maana ya kwanza ya hii post, jinsi watu wengi walivyokuwa wanaitafsiri, walikuwa wanasema huenda kwamba ni mapicha picha ambayo sasa hivi yanaendelea hapa kwetu nchini. Tunafahamu kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo haviko sawa, especially tukiangalia pia kwenye masuala ya kuabudu, especially kama kanisa lake binafsi yeye mwenyewe limefungiwa. Lakini sio hivyo tu, tumeshuhudia pia mambo mengi zaidi. Tumemshuhudia pia na Humphrey Polepole akiwa anapigwa vita juu ya taarifa ambayo yeye mwenyewe aliweza kuitoa, makada mbalimbali wakiwa wanasema kwamba Humphrey Polepole anatakiwa afutiwe wanachama na mambo mengine pia kama hayo. Lakini pia wakati huo huo yeye mwenyewe pia akiwa na yeye wanamtaja makada wakiwa wanamtaka pia na watu viongozi wa juu waweze kumfuta katika nafasi hiyo ya kuwa mwanachama wa CCM. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri, naamini kabisa unafahamu hili hapa kwamba Gwajima pia ni miongoni mwa watu wakubwa zaidi katika Chama cha Mapinduzi, sio kwa umri bali kwa cheo. Utakumbuka yeye ni miongoni pia mwa watu ambao wanafanya maamuzi makubwa zaidi ndani ya chama. Lakini vivyo pia na Humphrey Polepole ni miongoni pia mwa watu ambao wana nguvu kubwa na ushawishi mkubwa zaidi, japo kuna watu mbalimbali wamekuwa wakimjibu hoja zake, kwa pengine wengine wanatumia lugha tofauti tofauti kuweza kumjibu, lakini yeye ni kwamba hajajibu chochote. Lakini Gwajima yeye alisimama na msimamo wake akasema kwamba hatokaa kimya, atakachokifanya ni kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanatekwa, wanaoteka, wanaacha pia tabia hiyo, na wale wote ambao wamepotea kwa namna moja ama nyingine waweze kurudishwa. Lakini huku akitaja pia kauli ya no reform no election ambayo wamekuwa wakiitumia zaidi chama pinzani, chama kikuu cha upinzani Chadema, kwamba wapewe reform kama CCM ina wanachama zaidi ya milioni 13 hapa nchini, basi wapewe reform, wakishapewa reform maisha mengine yaweze kuendelea. So wengi wamemdefine Gwajima ni kama mtu ambaye anatupa jiwe gizani, akiona mambo yanaenda ndivyo sivyo anafanya jambo moja alafu anatulia. Kwa upande wako Gwajima kuweza kupost hiyo clip ambayo ameweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram, ukiwa unamuonyesha akiwa kwa ndugu zetu Songwe kule, akiwa na crowd kubwa zaidi ya watu. Je, ni kwamba ameamua kufanya hivyo kwa kushtusha watu au imekuwaje? Na maoni yako hapa, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.